Mtazamaji wangu, tukiwa kata ya Ibanda, kitongoji cha Ikambi A, mdogo wa Kyela, tunakutana na polisi kata akiwa anatoa elimu juu ya wananchi wa Ibanda juu ya vitendo vya uovu, vitendo visivyofaa kwa jamii kwa ujumla. Tuendelee kumsikiliza afande, tutajifunza vitu vingi sana. Endelea kutufuatilia, uwe pamoja nasi. Asante.
Ibanda oye! Ndugu wananchi, mimi niwashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini pia kama polisi kata wenu nipo kuwazungukieni kuhakikisha ulinzi na usalama wa eneo letu unaimarika. Kitu ambacho niwaombe na kuendelea kuwakumbusha wananchi, dhana nzima ya polisi jamii tuendelee kuitumia. Tuwe na ulinzi shirikishi katika maeneo yetu ili kuhakikisha amani, upendo na furaha vinatawala katika maeneo yetu. Najua mazingira yetu ambayo tunaishi labda ni mazingira ya nyumba ni ndogo, lakini ile tunapokuja kuwachanganya huwezi kumjua huyo ndugu alikotoka huko ni wa aina gani. Kwa hiyo ile pale itatusaidia kupunguza wimbi la ulawiti, wimbi la ubakaji kwa watoto. Itakuwa ni chachu ya kutengeneza taifa letu la baadaye. Kubwa zaidi, nawahimiza zaidi ulinzi shirikishi, ulinzi jirani. Tuendelee kutumia fursa ya polisi jamii kupitia polisi kata wenu niliyopo hapa kuibua wahalifu. Tusiwakumbatie wahalifu, tuibue vitendo vya ukatili wa kijinsia, tukemee kwa pamoja vitendo vya ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya mtoto, tusivinyamazie, kwa sababu tutapokuwa tumevinyamazia wimbi litaendelea kuwa kubwa zaidi. Mtoto anapaswa kupata haki yake ya msingi ya elimu. Elimu ndiyo nguzo kwa taifa letu la kesho. Watoto tuwalee katika mazingira ambayo ni rafiki. Tuwe na taratibu za kutengeneza mazingira ya kuwakaribisha watoto, kwa maana kwamba mtoto akikosea wakati mwingine tunamwadhibu, si ndio? Lakini wakati mwingine mtoto anaweza akaa na jambo lake anataka kukwambia, labda mazingira aliyotoka mtaani au alikokuwa anaenda shuleni kafanyiwa kitu ambacho cha tofauti. Sasa akihitaji kukwambia wewe mzazi unakuwa mkali. Kwa hiyo unatengeneza uoga kwa mtoto, atakufikishaje ule ujumbe? Kwa sababu kila siku ni mkali.
Katisha Huyu baba huyu amenidhulumu, nikimdai hela ananitishia.
Ngoja nimalize.
Nisaidie uniokoe.
Katikati ya kutoa elimu kwa wananchi, mama anajitokeza akidai malalamiko kwamba anamdai mdeni wake, akiwa anapita mbele yake na kumkabidhi mbele kwa mbele kwa afande.
Huyu baba huyu 5,500.
Afande, naomba unisaidie nilipiwe deni. Mtazamaji wangu, ni jinsi gani ilivyokuwa raha kuwa na polisi kata. Hapo hapo ulipo wanatufikia na majibu yanatokea. Asante sana.
Atakupatia.
Atanipatia lini?
Asipokupatia namba yangu nitakupa.
Haya basi.
Sawa. Nashukuruni sana.
Ndugu mtazamaji wangu, tuko junction hapa, tuko kwenye kilabu cha Ibanda. Tunakutana na askari wetu bwana, baada ya kufanya mkutano kwa ajili ya kutoa elimu ya polisi jamii. Karibu afande.
Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Musa Andrew Mlisho, polisi kata wa kata hii ya Ibanda.
Tunashukuru afande, nadhani pia ulikuwa unatoa elimu kwa ajili ya wananchi wako hapa. Wananchi wengi wanakuwa na hofu na polisi, lakini nimeamua kuwafuata. Labda ni changamoto gani ambayo unaweza kukutana nazo afande?
Lengo la polisi jamii ni kuwafuata wananchi chini kabisa, na dhumuni kubwa la polisi jamii ni kuweka ushirikiano baina ya polisi na wananchi ili kubaini na kuvumbua wahalifu na uhalifu unaofanyika katika maeneo yetu. Niwaombe wananchi wote kwa ujumla wa kata yetu ya Ibanda, lakini pia kwa wananchi wa Tanzania kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pale ambapo tutakuwa tunahitaji taarifa mbalimbali, lakini kutoa ushirikiano kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia katika kuto kuwafumbia wahalifu, lakini kuto kuwafumbia watu wanaofanya ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya wanawake au ukatili dhidi ya wanaume, kwa maana ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya mtoto.
Lakini pia labda kama kuna mwingine yuko nyumbani labda angetamani kukutafuta afande, na kupateje?
Mimi napatikana muda wote, nipo ofisi za kata yetu ya Ibanda hii, lakini pia kwa mawasiliano yangu ni 0684392131.
Tunashukuru afande.
Asante sana.
Tukutakie kazi njema na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.